Karibu sana kwenye Sports Update ya Inki Media. Karibu tuzungumze ya kimichezo ambayo yaliyoweza kujiri siku hii ya leo ikiwa ni Novemba 7 ya mwaka 2023. Karibu tuwe sote tuzungumze ya kimichezo ambayo hii leo yameweza kujiri. Klabu ya Simba, mwekezaji Mohamed Dewji ameweza kumuita aliyekuwa kocha wa zamani wa klabu hiyo ya Wekundu Msimbazi Simba Sports Club Juma Ramadhan Mgunda katika ofisi yake kule Masaki. Lengo la kumuita Juma Mgunda kwenye ofisi yake hii leo majira ya asubuhi ya saa 2 kamili asubuhi, Juma Mgunda aliweza kuhudhuria katika ofisi ya mwekezaji wa klabu ya Simba Mohamed Dewji. Kati ya yale mengi walioweza kuzungumza ni kuweza kujua tafaruk ambayo klabu ya Simba inayoendelea kwa hivi sasa. Klabu ya Simba siku za hivi karibuni kutoka kucheza mchezo wao wa ligi kuu dhidi ya watani wao Dar es Salaam Young African, na mchezo huo ulitamatika kwa goli 5-1. Juma Ramadhan Mgunda ameweza kumwambia Mohamed Dewji baada ya kuweza kupata maoni hayo ama kupata matokeo hayo ambayo Simba wameweza kufungwa dhidi ya watani wao Dar es Salaam Young African. Kabla ya hapo, Juma Mgunda ni mkurugenzi wa ufundi wa vijana pamoja na soka la wanawake klabu ya Simba, lakini pia kitu ambacho alichomuomba Mo Dewji kwenye klabu ya Simba ni kutaka kujua msaada ambao yeye binafsi anaouona kwenye klabu hiyo ya Simba. Nini changamoto? Wewe kama mkufunzi wa ukocha unajua tathmini ya kikosi, unajua tathmini ya nini ambacho kinachohitajika kwenye klabu hiyo ya Simba. Mengi kati ya yale ambaye Juma Ramadhani Mgunda aliyeweza kumwambia Mo Dewji ni kwa sababu tu huenda ikawa wachezaji wamechoka, huenda ikawa wachezaji hawapati fitness nzuri, huenda ikawa wachezaji wanashindwa kuelewa kile kitu ambacho anachokisema mwalimu. Matarajio ya kocha Robertinho na imani ni mazuri kwa klabu ya Simba. Hakuna kocha yeyote anayependa kufundisha ama kuwaelekeza wachezaji na mwisho wa siku wachezaji waende kufanya vibaya. Kila kocha anajua maumivu ya kufungwa. Hakuna kocha anayependa kufungwa na hakuna kocha anayependa kufundisha mpira na matokeo yakaja kuwa mabaya. Na imani na Juma Ramadhani Mgunda, na imani na kocha Robertinho Oliveira kwa kipindi ambacho mimi nilichoweza kuwa naye kwenye benchi la ufundi, na hakika kabisa ni kocha sahihi, ila tu isipokuwa huenda wachezaji wamekosa fitness game, huenda ikawa wachezaji walikuwa hawapo sawa kisaikolojikali. Nini ambacho kinachohitajika kufanyika kwenye klabu hii ya Simba? Kitu ambacho alichokizungumza Juma Ramadhani Mgunda, alimwambia Mohamed Dewji kwa maana kwamba tusubiri, tungoje kuona msimu utakapo kwisha nusu ya msimu, tutaenda kwenda sokoni kwenda kuwaleta wachezaji wengine waliokuwa bora zaidi. Au nini ambacho wewe unachokihitaji kifanyike kwenye kikosi hiko cha Simba? Jibu la Mo Dewji amesema kwamba nataka nifanye maboresho makubwa, nataka nifanye kuwaleta wachezaji wenye uweledi, nataka nilete benchi la ufundi jipya, lakini mbali na hilo nataka wewe uwe kocha msaidizi baada ya kwenda kumsaidia kocha Robertinho. Ushauri ambao Juma Ramadhani Mgunda alichomwambia Mohamed Dewji kwa maana kwamba kwa kikosi cha Simba kwa hivi sasa kinavyoonekana ni baadhi ya maeneo madogo madogo huenda ikawa yanahitajika kwenda kufanyiwa maboresho. Maeneo hayo ni yapi? Amesema Juma Ramadhani Mgunda, eneo la katikati, eneo la kiungo chini na kiungo juu. Si kana kwamba ni wabaya, ni wazuri, ila wanahitajika wapatikane wazuri zaidi, wenye nafasi zao, wanaojua nini majukumu ya kazi. Ukienda kwa upande wa Sadio Kanouté, sio typical number 6, sio typical old midfielder, kwa maana kwamba Kanouté hawezi kuicheza namba 6. Kanouté ana uwezo wa kucheza kama namba 8. Hajawahi kucheza namba 6 hata alipokuwa klabu yake huko alikuwa ametoka katika taifa lake la Mali. Hayo ni maneno ya Juma Ramadhan Mgunda. Unahitaji umpate mtu namba 6 bora ambayo inaweza ikajua nini ambacho inachokihitaji klabu ya Simba. Wapi pengine ambapo labda kunaonekana kuna tatizo. Juma Ramadhani Mgunda akamwambia Mo Dewji, eneo la ushambuliaji unahitaji umpate mtu ambaye typical number 9, si kana kwamba waliokuwepo ni wabaya, bali unahitaji umpate forward ambaye anajua nini majukumu ya kuweza kushinda. Uzuri wa Jean Othos Baleke, ana uwezo wa kukaa na mpira, lakini hana kasi, hana uwezo wa kumpunguza mchezaji mmoja mmoja, hana uwezo tu wa kufunga, lakini asilimia kubwa sana soka la kisasa linahitaji limpate mshambuliaji ambaye ana uwezo wa kushuka chini kuja kuchukua mipira na kwenda kumpunguza mchezaji hata mmoja na kwenda kufunga. Aweza kumtolea mfano kwa Fiston Kalala Mayele ambaye aliyeweza kutimkia klabu hiyo ya Dar es Salaam Young African kwenda kule Pyramid kule nchini Misri. Ameweza kumtolea mfano Mayele kwa maana kwamba ukimpata mshambuliaji ambaye mwenye kasi kama Mayele huenda kawa mambo mazuri kabisa kwenye klabu hiyo ya Simba. Hawa waliobaki haina maana kwamba waweze kuwauza. Watu ambao unaohitaji kuwa nao msimu wa dirisha dogo kufunguliwa ni Jean Othos Baleke, Moses Phiri, Fabrice Ngoma, Sadio Kanouté, Muzamiru Yassin, Che Malone Fondoh pamoja na Inonga. Waliobaki wote waanzie benchi, kwa maana kwamba hapo utafanya maboresho yaliyokuwa makubwa zaidi. Kwa upande wa namba 2 na namba 3, kiukweli wameshaweza kuchoka, hawana spidi tofauti na misimu mingine iliyoweza kumalizika. Ukitaka kupata kizuri, jaribu kufanya maamuzi magumu ili mwisho wa siku uje kupata kile ambacho unachokihitaji kupata. Hayo ndiyo maoni ya Juma Ramadhan Mgunda. Mo Dewji amemaliza kwa kusema kwamba anahitaji kumrejesha Juma Ramadhani Mgunda kwenye nafasi yake ya kocha msaidizi, aende kusaidiana na kocha Robertinho, kwani yeye bado Mo Dewji ana imani kubwa sana na kocha Robertinho Oliveira. Michezo miwili tu ameweza kupoteza ligi kuu Tanzania bara, ameweza kufungwa na Dar es Salaam Young African, ameweza kufungwa na Raja Casablanca kutoka kule nchini Morocco. Kocha Robertinho kati ya mechi 7 ameweza kupoteza mechi moja tu ambayo aliyofungwa siku za hivi karibuni. Imani yangu bado kubwa sana ipo kwa kocha Robertinho Oliveira. Kitu ambacho nachokihitaji kumwahidi kocha Robertinho ni kuahidi kumletea wachezaji bora msimu wa 2023-2024 endapo dirisha dogo la usajili litakapofunguliwa. Baadhi ya maeneo ambayo yanahitajika kwenda kufanyiwa maboresho, eneo la katikati, old midfielder, mshambuliaji mmoja, beki namba 2 na beki namba 3. Waliobaki wataanzia benchi, kwa maana kwamba tuacha tuwape nafasi wengine wapya. Lengo langu la msimu huu kwa mchuano ya klabu bingwa barani Afrika, nahitaji kufika nusu ya fainali, lakini siwezi kufika nusu fainali. Lazima niwe na wachezaji bora, lazima niwe na wachezaji wanaotaka kwenda kupambana huko michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Simba ni klabu kubwa bwana, Simba ni klabu bora barani Afrika, nambari 7 kwa bora barani Afrika. Nataka niende kudhihirisha kwamba Simba ni nafasi 7 kwa bora barani Afrika. Nataka nifanye maboresho kwenye kikosi cha Simba, baadhi ya maeneo yameonekana kudorora. Bado na imani na kocha Robertinho, lakini Juma Ramadhani Mgunda na kuhitaji urudi kwenye majukumu yako ya ukocha usaidizi. Kwanza wewe ni mzawa, unajua fika ardhi ya Tanzania, unajua miundombinu ya soka la Tanzania, unajua fitna, unajua kila aina figisu figisu katika ardhi hii ya Tanzania. Acha ni kuamini kurudi tena katika majukumu yako ya ukocha usaidizi. Najua wewe utaendelea kuipigania klabu ya Simba. Hakika ulishawahi kuitumikia Simba enzi za ujana wako, na hakika wewe ni mzalendo. Sifa ya Simba bali lazima iende kwa sifa yako. Simba haitoki Kenya, haitoki Uganda, Simba inatoka Tanzania na wewe ni Mtanzania. Hakika utaipeperusha bendera nzuri ya taifa.
La Tanzania, huku ndani ya taifa la Tanzania ipo klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Hayo ndiyo maelezo ya Mohamed Dewji kuzungumza na Juma Ramadhani Mgunda. Anahitaji arejee kwenye majukumu yake ya ukocha usaidizi, lakini bado ana imani na kocha Robertinho. Kitu ambacho alichokisema Mo Dewji, anahitaji kwenda kufanya maboresho makubwa kwenye kikosi cha Simba. Anahitaji kumleta mshambuliaji bora, ameweza kumtolea mfano Fiston Kalala Mayele. Anataka kumleta mchezaji kiungo mkabaji ambaye anajua majukumu yake. Vile vile Mo Dewji amesema kwamba anahitaji kumleta namba 2 beki full beki namba 3 ama namba 2, wote hao waje kusaidiana na wale ambao waliokuwepo. Amemaliza kwa kusema kwamba si kana kwamba waliokuwepo wabaya zaidi, bali nahitaji nipate challenge mpya, nahitaji wachezaji waje kushindana wenyewe kwa wenyewe. Hii isipokuwa na ushindani wenyewe kwa wenyewe ndio itakuja inaleta madhara kama haya. Mchezaji kama hawezi kupata changamoto ya namba, basi na imani kwamba ataendelea kudumaa, ataendelea kuto kupambana, lakini ukimletea mchezaji mwenye daraja kama la kwake, basi na imani hapa nitaona ushindani. Hii ni Ink Media, popote pale ulipo Tanzania na hata ukiwa nje mipaka Tanzania. Hapa nilikuwa na kufikishia tu habari kuhusiana na Mo Dewji kukutana na Juma Ramadhani Mgunda kwenye kikosi cha Simba. Lengo ni kuhitaji kumrejesha Juma Ramadhani Mgunda kwenye kikosi hiko cha Simba. Lengo arejee katika majukumu yake ya ukocha msaidizi. Kocha aliyekuwepo kwa hivi sasa, kocha msaidizi, siku chache tu baadaye huenda akaondoka, huenda nitamtafutia klabu nyingine ama ataondoka katika klabu hiyo. Ila kwa hivi sasa mashabiki wa Simba na wanachama wa Simba, acha tumwamini kocha Robertinho, lakini Juma Ramadhani Mgunda ataendelea kuwepo katika benchi la ufundi kurejea katika majukumu yake ambayo yeye aliyokuwa nayo hapo awali. Hii ni Ink Media, tufollow kupitia Facebook, Twitter na Instagram. Tunapatikana kupitia Ink Media TZ. Bila shaka subscribe kwenye YouTube channel yetu kupitia Ink Media TZ, ama tembelea kwenye website yetu www.inkmedia.tz. Mimi naitwa Mpekuzi.com.